Mkoa wa Mara unaelezwa kuwa ni mkoa wa kimkakati, mkoa wenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ambayo kila mtu duniani anatamani kuitembelea. Lakini pia ni mkoa unaelezwa kuwa na madini mengi ya aina mbalimbali na uwekezaji mkubwa katika migodi ukifanywa kwa wenyeji na wageni, huku Ziwa Victoria likielezwa kuweka taswira nzuri katika mkoa huu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, mkoa wa Mara unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 2.3 wanaofanya shughuli zao za uzalishaji maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Ili kufika katika maeneo hayo na kufanya shughuli hizo kwa uhakika, ni muhimu miundombinu ya barabara kuwa bora na imara, hata wale wanaotumia vyombo vya usafiri kutokuwa na shaka na kuharibika kwa vyombo vyao wanavyotumia.
TANROADS mkoa wa Mara inahudumia mtandao wenye urefu wa jumla ya kilomita 1426.92. Kati ya kilomita hizo, kilomita 297.34 ni za lami na kilomita 1129.58 zilikuwa ni za changarawe. Hiyo ni kabla ya kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya tangu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ameingia madarakani, barabara za kiwango cha lami zimeongezeka kutoka kilomita 297.5.34 hadi kuwa kilomita 258.7. Ongezeko hili linatokana na kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya kutoka Nyamuswa kuelekea Bulamba yenye kilomita 56.4 na kilomita 5 kutoka Kuseni kuelekea Suguti. Hali ya barabara kwa mkoa wa Mara zinazohudumiwa na wakala wa barabara TANROADS, asilimia 57.3 ziko katika hali nzuri na zinapitika kwa wakati wote, ambayo ni sawasawa na kilomita 821. Asilimia 37.5 sawa na kilomita 334.53 ziko kwenye hali ya wastani na zinapitika wakati wote, na kiwango cha kilomita 70.49 sawa na asilimia 4.8 hizo ndio kidogo zinapitika kwa shida kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha, lakini barabara zetu zote kwa ujumla zinapitika, hakuna barabara ambayo imejifunga.
Katika kutazama sekta ya barabara mkoani Mara, pia tunaangazia miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara mkoani hapa.
Kwa miaka miwili kuanzia mwaka 21 22 tulikuwa na bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 25.479 ambayo ilikuwa ikijumuisha bajeti kwa ajili ya matengenezo ya barabara na miradi ya maendeleo. Na kwa mwaka 22 23 tumepata bajeti ya bilioni karibia 28 ambayo inajumuisha bilioni 21 kwa ajili .341 kwa ajili ya miradi ya matengenezo na bilioni 7.365 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa ujumla fedha hizi tunamshukuru Mheshimiwa Rais amekuwa akituletea kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unafunguka na barabara zake zinakuwa katika hali nzuri na zinapitika kwa wakati wote ili kuwawezesha wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kuwa na mkwamo wote kuhusiana na usafirishaji.
Fedha hizo zilizotolewa zimekuwa msaada mkubwa katika ujenzi wa barabara mbalimbali mkoani Mara, ikiwa pamoja na kuweka lami katika baadhi ya barabara ambazo wananchi wanaoishi karibu na barabara hizo wanasema hawajawahi kuona lami tangu uhuru.
Kuna barabara ya kutoka Makutano kwenda Sanzate yenye urefu wa kilomita 50. Barabara hii ilikuwa ikitekelezwa na kampuni ya Kizalendo inaitwa Mbutu JV ambayo ilikuwa ni makampuni yameungana ya Kizalendo iliyopewa kazi ya kujenga barabara hii yenye urefu wa kilomita 50 kutoka Makutano kupitia Butiama, Nyamuswa hadi Sanzate yenye urefu wa kilomita 50. Gharama ya ujenzi wa barabara hii ilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 54 na msimamizi wa mradi huu ilikuwa ni kampuni ya UWP kutoka Tanzania. Mradi huu ulishakamilika tangu mwaka jana mwezi wa 6 na sasa barabara hii inatumika, ila ipo bado chini ya uangalizi wa mkandarasi kuhakikisha kwamba kama kuna tatizo lolote analirekebisha. Lakini pia serikali inaendelea inajenga barabara ya kuanzia Tarime, Nyamwaga, Nyamongo hadi Mugumu yenye urefu wa kilomita 87.14. Lakini kwa sasa serikali imeanza na awamu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo inaijenga ni kuanzia Mogabiri Kuelekea Nyamongo yenye urefu wa kilomita 25. Barabara hii inajengwa na mkandarasi anaitwa Nyanza Roadworks kutoka Tanzania, na msimamizi wa barabara hii ni kampuni ya kizalendo inaitwa Advanced Engineering Solution akishirikiana na kampuni ya JMK International, zote kutoka Tanzania. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 34.662 na kwa upande wa usimamizi gharama ni shilingi bilioni 1.563. Mradi huu umeanza kwenye kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huu na mradi unaendelea vizuri. Mradi umeanza tarehe 8 Julai 2022 na muda wa mradi ni miezi 18, unategemea kukamilika tarehe 7 Januari 2023. Mradi huu utakapokamilika utakuwa kichocheo kikubwa sana kwa wafanyabiashara na wananchi wanaosafiri kutoka Tarime kuelekea Mugumu, ikijumuisha watalii wanaotokea, wengine wanatokea upande wa Kenya kupitia Sirari kuelekea kwenye mbuga za wanyama za Serengeti. Aidha, serikali pia inajenga barabara ya kuanzia Nyamuswa, Bunda, Bulamba, Kisorya hadi Nansio yenye urefu wa jumla ya kilomita 121.9. Barabara yetu kuanzia Nyamuswa hadi Nansio Ukerewe ina urefu wa kilomita 121.9, na hii barabara serikali imekuwa ikijenga kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya kuanzia Bulamba hadi Kisorya yenye urefu wa kilomita 51. Hii sehemu hii imekamilika tangu mwaka jana na inaendelea kutumika hadi sasa, haina tatizo lolote. Lakini awamu ya pili ni kuanzia Nyamuswa, Bunda hadi Bulamba yenye urefu wa kilomita 56.4. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni kampuni ya Kichina inaitwa CCECC kwa gharama ya shilingi bilioni 67.887, na msimamizi wa mradi huu ni kampuni ya kihandisi inaitwa Deutsche Limited kutoka Tanzania, ni kampuni ya kizalendo kwa gharama ya shilingi bilioni 2.337. Mradi huu hadi ninavyoongea umeshakamilika, umekamilika tangu Machi 2023 na barabara sasa hivi inatumika. Mkandarasi anaendelea na kazi ndogo ndogo za kujenga mitaro na kurekebisha sehemu zinazoweza kupata mmomonyoko wa udongo.
Ni gharama kubwa sana kujenga hizi barabara, na nyinyi mnaotembea ni mashahidi kwamba Tanzania ni kubwa sana, yani ni kubwa sana. Yani mtandao wa hizi barabara wanazosimamia TANROADS 2, mtandao wake ni kama kilomita 36,000, lakini zilizowekwa lami ni 11,000. Kwa hiyo unaweza kuona kama 20 na bado 10, yani 20 na bado, lakini sisi tumebahatika eneo hili barabara zinakwenda zinakwenda zinakwenda. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kuishukuru serikali. Ni katika kipindi hiki miradi imezidi kuendelea. Sasa uwekezaji huu ni mkubwa sana, na lengo la serikali kama mnavyosema, ukitumia mahali ulitumia masaa mawili ukatumia nusu, ni maendeleo makubwa sana. Pikipiki yako ambayo ilikuwa inaweza ikachanika tairi kwa miezi 5, leo inaweza kaenda mwaka. Lakini pia hata magari kubeba leo utabeba kikubwa zaidi, muda unafupishwa na hata bidhaa zinashuka. Ndio maana ya serikali kuwekeza kwenye miundombinu, yaani ni kitu ambacho kinawezesha wananchi waweze kufika hospitali haraka, waweze kufika kwa bei, na hakika hata nauli kama ilikuwa 2000 itashuka tu, kwa sababu vyombo vitaongezeka, muda, yani kila kitu kinaongezeka. Sasa hii ndo kazi ambayo serikali inaifanya sasa hivi.
Si hizo tu, lakini pia serikali ina mpango wa kujenga barabara za Musoma Makojo hadi Busekera yenye urefu wa kilomita 95 na tayari kilomita 5 kutoka Kwisenyi hadi Suguti zimekamilika, huku barabara ya Mika Utegi hadi Kilongo yenye urefu wa kilomita 56 inaelezwa muda si mrefu nayo ujenzi utaanza.
Naomba niseme nimeingia kwenye mia.
Sekta ya utalii ni moja ya eneo linaloingiza fedha nyingi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa meneja anaeleza jinsi TANROADS walivyoweza kufungua barabara ya Mugumu Tabora B kuelekea Arusha ambayo inapita katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Barabara hii ilikuwa haipitiki, niseme ilikuwa haipo, ilikuwa haijafunguka, lakini serikali imekuwa ikitoa fedha na sasa hivi barabara hii tumeifungua Mtu anaweza unasafiri kutoka Tabora B mpaka Cranes Gate bila shida yoyote, kwa maana kwamba kutoka Mugumu Tabora B hadi Cranes Gate tunasafiri, mtu sasa hivi unasafiri bila tatizo lolote. Na barabara hii ni fupi sana kwa wale wanaokwenda Arusha. Kwa mtu anayetokea Mugumu kuelekea Arusha ndani ya mbuga ukipitia Tabora B hadi Cranes Gate unaweza ni kilomita 55.7 tu, na kutoka Mugumu hadi Tabora B ni kilomita 18. Kwa hiyo unaona jinsi ilivyo fupi unapokuwa unasafiri kwa upande wa mbugani ni kilomita 55.7 tu, ukilinganisha na mtu ambaye anasafiri kutoka Mugumu kupitia Ikoma Gate kwenda na Bihili kuelekea Ngorongoro. Huku mtu anaye kutoka Mugumu peke yake mpaka Ikoma Gate kilomita 46, lakini kutoka Ikoma Gate hadi Nabihili ambapo ni mpakani mwa Arusha na Mara ni kilomita 106. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo unatembea kwa mbuga muda mrefu na jinsi gani ambavyo ukipitia huku Tabora B Cranes Gate unatembea kwa kilomita 55 peke yake unakuwa umeingia mkoa wa Arusha.
Wilaya za Butiama, Bunda, Rorya na Tarime ni miongoni mwa wilaya nne zinazopatikana mkoani Mara zilizonufaika katika miradi mikubwa ya barabara. Na hapo wakuu wa wilaya hizo wanaeleza jinsi barabara hizo zilivyoweza kufungua fursa mbalimbali katika wilaya zao, lakini pia wakipongeza serikali ya awamu ya sita.
Wilaya ya Bunda ni wilaya ambayo imefaidika sana kwa miaka hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika miradi mbalimbali ya barabara. Tunayo miradi mikubwa kama mitatu ambayo imefanyika katika wilaya ya Bunda. Miradi hii ya barabara imefungua usafirishaji katika majimbo yote matatu ya Bunda, kwa maana jimbo la Mwibara, Bunda mjini na jimbo la Bunda. Nimesema imefungua usafirishaji kwa sababu tunayo barabara ya Bunda Nyamuswa, Bunda Kisorya ambayo ni barabara kubwa ya kilomita 121. Barabara hii ya Bunda Nyamuswa ni barabara kubwa kwa sababu kwanza inaunganisha na mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Ukerewe wakitaka kwenda Mwanza lazima wapitie barabara hii ya Bunda Nyamuswa Kisorya. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukamilisha ujenzi wa barabara hii. Maana yake kwa barabara hii wilaya ya Bunda imefunguka na mkoa wa Mara umefunguka. Na maana yake ni kwamba sasa Watanzania wanaweza kwenda kupanda ndege mpaka Mwanza, kutoka Mwanza akafika kwenye hifadhi ya taifa chini ya kilomita 250. Maana yake ni karibu sana kuliko kutoka Arusha zaidi ya kilomita 450 kwenda kwenye hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo barabara hii itafungua fursa za utalii kwa ukanda huu wa Serengeti huko upande wa Kuzi.
Kimsingi barabara zetu nyingi zinapitika vizuri. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kuanza ujenzi wa barabara hii ambayo ilikuwa ni changamoto mpaka kufika Mugumu. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo tunaelekea, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tunapozungumza miundombinu ya wilaya ya Rorya, moja ya barabara kubwa ambayo ndiyo inashikilia mlango wa kiuchumi na mlango wa kibiashara ni barabara ya kutokea Mika, Utegi, Shirati mpaka mpakani kule Kirongwe ambapo tumepakana na wenzetu wa Kenya. Kwa biashara nyingi kutokea Kenya kuja Tanzania, matarajio zitakuwa zinapita katika mpaka huu wa Kirongwe. Kwa hiyo kuna haja sasa, ili uchumi ukae sawasawa, barabara hii ya kutokea Mika mpaka Kirongwe ijengwe kwa kiwango cha lami.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka anasema endapo serikali itafanikiwa kujenga barabara ya Mika Utegi hadi Kilongwe, ni dhahiri kwamba itasaidia kwa kiasi kikubwa kufungua uchumi wa wilaya hiyo.
Itasaidia pia kufungua uchumi mbalimbali, kwa sababu plani ya serikali ya wilaya ni kujenga masoko katika maeneo ya mpakani, lakini vile vile kufanya hii eneo la Kirongwe likawa sehemu kimbilio Na kitovu cha biashara ya mpakani baina ya Tanzania na Kenya.
Wananchi ndio walengwa wakubwa katika kutumia barabara hizi ili kuhakikisha wanafanya shughuli zao kikamilifu na kujiletea maendeleo kama lengo la serikali. Katika ujenzi huu wanatoa shukurani kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa sasa barabara zilizokamilika na zinazoendelea kujengwa kwa kiwango cha lami zimerahisisha maisha yao.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea fursa hii ya barabara. Sasa hivi tumekuwa tunapata urahisi wa kusafiri bodaboda, tunasafirisha abiria kwa urahisi kutoka Nyamswa kwenda Kibara, sasa hizi ni rami tu. Tunafurahi sana, huduma imekuwa nyepesi sana, tunafika kwa wakati, wagonjwa wanapitishwa vizuri, hamna shaka lolote. Kwa kipindi hiki cha Mama Samia tunamwombea mambo mema sana, azidi kufanikiwa, azidi kuweka mipango mikubwa kama hii ili tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi.
Marais wote waliopita hatukuwahi kuona lami kwa ujumla, lakini kipindi cha uongozi wake sasa tuna lami na hata mabarabara ya mitaani pia yametengenezwa kipindi hiki cha uongozi wa Samia. Kwa hiyo sisi tunaona ni jambo zuri, tunaomba aendelee kuwa na moyo huo wa kutujali hata huku tuliko vijijini.
Tunafurahi kujengewa barabara, ina maana tunafurahi kujengewa barabara, tunakuwa na usafiri bora, usio na usumbufu, na nauli kidogo zinapungua.
Kwa kweli tuna raha sisi bodaboda. Unaona? Popote tunapotembea sasa hivi barabara liko safi, hamna mashimo, hamna nini, raha sana. Kwa kweli amejitahidi. Ni mama mwenye kujituma, ni mama tunayempongeza kwa kazi anazofanya.
Sisi tunaishukuru serikali kwa sababu tangia tupate uhuru tulikuwa hatujawahi kulimiwa barabara kiwango cha lami. Kwa hiyo tunaishukuru serikali iliyoko madarakani kwa kututengenezea barabara na sisi tuwe kama Watanzania wengine. Mimi naona mama anafanya mambo mazuri kwa sababu ameleta huduma nyingi kijijini, ametukumbuka na wale watu wa chini.
Barabara imekuwa ni kiunganishi cha wakazi wa kijiji na wilaya hadi Arusha. Ni siku nyingi hatuna barabara. Kupewa kiwango hiki cha lami katika eneo hili ni fursa pia kwenye vijana katika ujasiriamali. Tunaweza tukatoa mzigo huku hadi Serengeti tukajipatia kipato pia. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutupa barabara hii kwa kiwango hichi cha lami.
Hata hivyo, licha ya serikali kutumia fedha nyingi katika ujenzi wa barabara hizo, bado kumekuwepo na uharibifu unaofanywa na baadhi ya wananchi, ikiwa pamoja na kugonga taa, kupitisha mifugo, uchimbaji wa mchanga kando ya barabara, jambo linaloelezwa ni hatari katika ustawi wa barabara hizo.
Tumeweka alama mpya za barabarani, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunazitunza. Yeyote atakayeonekana anaziharibu hizi alama za barabarani, tunaomba wananchi waripoti, wasisite kuripoti kwenye vituo vya polisi au kwa viongozi wa vijiji au watupigie simu sisi ili tuende tuwachukulie hatua wale wote wanaoharibu miundombinu ya barabara, kwani miundombinu hii ni kwa ajili yetu. Unapoharibu alama ya barabarani unakuwa umefanya kosa kubwa, na hiyo inaweza kusababisha ajali, kwani dereva anapokuwa anatumia barabara zile alama zinamuongoza kujua kwamba huko mbele anakokwenda kuna kitu gani na achukue hatua gani.
Hizi barabara kazi yake sio kupitisha mifugo. Ukipitisha mifugo leo, kesho hii barabara inachimbika. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi sana hii barabara tena inakuwa haifai, inaanza tena inahitaji fedha za matengenezo. Zina muda maalum kwamba barabara hii itakaa kwa muda fulani ndo inaanza kutengenezwa.
Mbali na ujenzi wa barabara mkoani hapa, serikali pia imetoa fedha kuboresha uwanja wa ndege wa Musoma ambao kwa muda mrefu umekuwa uwanja wa changalawe, na hivyo kufanya baadhi ya ndege za abiria kutokufika Musoma na wananchi kulazimika kutumia uwanja wa ndege wa jijini Mwanza.
Kiwanja hiki kabla kilikuwa ni kiwanja cha changalawe ambacho kilikuwa na urefu wa mita 1600, kilikuwa na uwezo wa kuchukua ndege ndogo ndogo, lakini sasa hivi serikali imeamua kukipanua kiwanja hiki na kukifanyia ukarabati ili kuongeza urefu wake, na sasa hivi kinakwenda kuwa kiwanja cha urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30. Kiwanja hiki sasa kinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami, kitakuwa na kiwango cha lami Ambapo kinaweza kuchukua ndege za aina ya Bombardier Q300 zinaweza kutua hapa, na hii itakuwa na manufaa sana kwa wananchi wa Musoma ambao mara sasa hivi wanapata adha kubwa sana wanapotaka kupanda ndege kwenda Mwanza. Kiwanja hiki kitakapokuwa kimekamilika kitawasaidia sana, lakini pia kitachochea utalii. Watalii wengi watakuwa wanapitia hapa Musoma kuelekea mbuga ya Serengeti, ambao watakuwa wanakuja wanatua hapa wanaenda mbuga ya Serengeti, na wengine watakuwa wanatoka Serengeti wanakuja wanaanzia hapa wanaondoka wanaenda sehemu nyingine.
Lakini bado tuko nyuma sana ya wakati. Itakiwa kiwanja hiki kiwe kimeshakamilika, lakini leo tuko 47% ya kazi ambayo itakiwa tuwe tumeshaikamilisha. Ujio wangu hapa ni kuangalia maendeleo, kuangalia changamoto kama ziko upande upi, upande wa serikali, upande wa wananchi, lakini pia bahati nzuri tuko na chama ambao najua wanaona sana, wanafuatilia sana kuona ilani yao inatekelezwaje, lakini pia upande wa mkandarasi kuona kama kuna changamoto ambayo amesema bado kuna malipo ameyaomba hajakamilika.
Hii ni kusema kwamba fursa mbalimbali zinazidi kufunguliwa hapa mkoani Mara baada ya ujenzi wa barabara katika maeneo ya kimkakati, lakini pia wilayani Bunda serikali imewekeza katika ujenzi wa mizani ya kisasa inayoelezwa itasaidia pia kulinda barabara zinazojengwa.
Lakini hizi barabara ili ziweze kudumu zinatakiwa zilindwe, na ili ziweze kulindwa tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunadhibiti uzito wa magari yanayopita kwenye barabara zetu. Na serikali imeamua kujenga mzani katika eneo la Rubana, wilaya ya Bunda. Mizani hii ni mikubwa ambayo ni ya kisasa, ambayo itakuwa na uwezo wa kupima magari yakiwa kwenye mwendo. Gari linakuja likifika maeneo yale linapima, kama likionekana lijazidi tunaendelea na safari, hakuna kusimama. Na hii ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano kwenye mizani. Ujenzi huu umeanza tangu tarehe 8 Januari 2022 na unategemea kukamilika tarehe 14 Mei 2023. Hadi sasa mradi huu umefika zaidi ya asilimia 50.6 na mkandarasi anaendelea na kazi. Tunategemea amalize kazi ndani ya wakati. Pamoja na hayo, eneo hilo limefanyiwa uthamini, jumla ya shilingi milioni 400, zaidi ya milioni 430 zimetumika kufidia wananchi waliokuwa na maeneo yao pale ili yaweze kutwaliwa kujenga ile mizani. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mgogoro wote na mwananchi kuhusu mizani. Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya kulipa fidia ya wananchi wote waliokuwa katika eneo lile. Lakini pamoja na fidia ya eneo hilo, pia kwenye barabara zetu zote sasa hivi eneo la Nyamuswa Bulamba Kisorya fidia imeshalipwa, eneo la Sanzate Nata fidia imeshalipwa. Kwa hiyo hakuna eneo lolote ambalo sasa hivi wananchi wanadai fedha kwa maana ya kutokulipwa kwa ajili ya fidia kupisha ujenzi wa barabara.
Kwenye hili la mzani ni shukuru sana serikali kwa sababu imelipa fedha zote. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni utekelezaji kwa mkandarasi kumaliza kazi, kwa sababu ameshalipwa hela zote bilioni 6.205. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Bunda kwa miaka hii miwili imewekeza sana katika miundombinu ya barabara na wananchi wamefurahia sana.
Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo kamwe hawezi kushukuru kwa kikubwa. Na hapa meneja wa TANROADS mkoa Mara, Mhandisi Vedastus Maribe, anaeleza wananchi kutunza miundombinu ya barabara kutokana na serikali kutumia fedha nyingi katika ujenzi wa barabara hizo, lakini pia akitoa shukurani kwa serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha mkoani hapa katika miundombinu mbalimbali katika kipindi cha miaka miwili.
Kwa kweli amesaidia kuimarisha miundombinu. Sasa hivi tuna miradi mingi sana inayotekelezwa mkoa wa Mara, ambapo miradi hii ikikamilika itaufungua mkoa. Mkoa utakuwa umefunguka. Hivyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoonyesha jitihada za kusaidia mkoa wa Mara kwa kutoa fedha, na miradi inaendelea kutekelezeka, na tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha kwamba tunasimamia hii miradi ili ifanyike kwa ubora na ikamilike ili iweze kuwahudumia wananchi kama ilivyokusudiwa.
Ilinde hizi barabara sio za Mama Samia, sio za waziri, sio za serikali, kwa sababu wanaozitumia, ndio maana niliuliza mnaposema serikali ndio sisi. Sasa tukiziharibu hizi tutashindwa kujenga sehemu nyingine. Sisi tumepata bahati, tumeanza tuzijenge, tuzitumie, lakini pia tuzilinde. Tusiharibu miundombinu, tusizibe mifereji, kwa sababu moja adui mkubwa wa barabara ni maji. Maji yakishakaa tu mahali barabara, nadhani unajua pale chini pataoza, utashangaa barabara Inatitia.
Na sasa naweka nukta katika makala hii iliyokuwa ikiangazia miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara, ujenzi wa madaraja, uwanja wa ndege pamoja na mzani unaojengwa katika wilaya ya Bunda hapa mkoani Mara. Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako Augustine Mgendi.